Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nitakuwa siko sahihi, wasaidizi wako wanaweza wakanisahihisha. Kwenye swala la alizeti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeongea kwa hisia sana, na pale rasi ametumia maneno ambayo huenda yako kajo sana kwamba rasi huyu baba anazungumza kwa hisia sana kuhusu hili jambo, alafu tukitoka hapa sisi tunaenda kufanya maneno. Ni vizuri sasa sisi tukirudi Dodoma tukae kikao chetu, haya maneno uliyozungumza hapa sisi tutakuofa kwa kutekeleza. Sasa sisi tutatoka hapa tutadandia ule msafara wako, lakini tukifika pale unapoingia jiji la Dodoma, upande wa kushoto kuna watu tuliwapa maeneo pale. Tuna taasisi pale walipewa maeneo eka 700 FM, eka 700 chuo cha mipango, kuna eka 1000 St. John. Tumefanya kikao na naibu waziri Bashe, lakini kidogo tulikuja kwa Profesa Mkenda tukamwambia hatutaki kumchosha. Tumewaita wamiliki wa vile vyuo, tumewambia jamani, huenda mbele ya safari tukapata migogoro ya ardhi kwenye haya maeneo. Tulikuwa tunaomba tuwasaidie namna ya kuprotect haya maeneo yenu kabla mjaanza program ya kuyajenga. Ikiwezekana zile block farm ambazo Mheshimiwa Profesa Mkenda na wizara wanazinadi, sisi tunataka tuanzie kwenye hayo maeneo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tusipo ya protect mbele ya safari tutakuja kupata kesi zingine, kwa sababu yale maeneo yanaweza kaa hayajaendelezwa na watu wakaanza kuvamia vile vyuo vikiwa havipo. Lakini DC hapa Kondoa, Makota yuko wapi? Makota hapa amesha organize kule kwake wakulima hawa wadogo wadogo, na mpaka sasa walikuwa wamefika wakulima zaidi ya hekta 20,200 kwa ajili ya kilimo hiki cha alizeti. Na nilichokuwa namwambia Makota ni kuona namna ambavyo tuna wakulima ambao karibu karibu, tuone namna ya kuunganisha ili tuweze kupata block farm. Na kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, hatuwezi tukatoa trekta kwa kila mtu. Pengine tuone namna ya modo nzuri ya baadhi ya maeneo ya vijiji vyetu kuwa na trekta ambayo tuta service either kwenye tarafa au kata. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, hizi hisia zote, na nilikuwa ofisini kwa Mheshimiwa Waziri kama siku 4 zilizopita, mtakuja kutuuliza mapema sana, kwa sababu zao la alizeti linaanza kulimwa miezi 6 4 ijayo hapo mbele. Kwa commitment yote ambao wizara na sisi wakuu wa mikoa tunaiweka, maana yake ni kwamba mwakani watu watakuwa wanasubiria matokeo. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiki kikao hakiwezi kikapita bure, ni lazima tutende. Na haya maneno yote ambayo umezungumza, zaidi ya dola bilioni, zaidi ya bilioni 480 ambazo tunapeleka nje kwa ajili ya importation ya mafuta, mimi nikuhakikishie kwamba sisi kama mkoa tutatekeleza. Labda la mwisho tu, siku ya makabidhiano nilihandover kwa Maenge. Singida hapa mmezungumza sana kwamba mnazalisha alizeti. Sisi hatuhitaji sana kufanya haya mashindano. Mwakani tutakuja hapa tuonyeshane kila mmoja kwenye ile stake ya mahitaji ya mafuta, sisi kama mikoa tumecontribute kiasi gani. Sasa habari ya Mkalama kule kwa Francis Isaac kwamba ana ardhi na nini, mimi naamini kwamba nyie Singida wote combined, yule DC wa Kondoa peke yake tu akizalisha peke yake ana combine Singida nzima na mimi peke yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunakushukuru, ulichofanya ni maelekezo. Naomba nikuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, Profesa Mkenda, Waziri wa Kilimo, na wale watu wa viwanda, wale Multimero, mimi nawakaribisha Dodoma. Sisi tutawapa eneo kule. Hapa mna kiwanda kikubwa cha Afrika Mashariki, lakini hamna malighafi. Sisi tutazalisha malighafi na tunawakaribisha sana wawekezaji kwenye viwanda vikubwa na vidogo, na ardhi tunawapa bure. Kwenda TIC wizarani tutaenda sisi kwa niaba yenu. Karibuni sana.